Moja kwa moja katika maeneo ya Jangwani jijini Dar es Salaam ambapo mvua zinaendelea kunyesha kama unavyoona nyuma yangu. Mvua hizi zimekuwa zikiendelea tangu mwezi wa mwanzoni mwa mwezi wa 4. Mvua hizi zilikuendelea zikiwa zinaleta baadhi ya athari, na pia vile vile tumeweza kuona watu wakiweza kuvukishwa hapa kwa gharama shilingi 1000, na yote inachangia kutokana na uwepo wa njia hii. Ni njia ambayo inaunganisha kutoka Magomeni kuelekea Kariakoo. Vile vile njia hii imeweza kufungwa takribani tangu jana kwa watu wameshindwa kupita katika njia hii. Unaendelea kuangalia Mtanzania Digital.
Naitwa Michael William.
Unazungumzaje mvua hizi zinazonyesha?
Hii mvua kwa kweli inatisha na hapa hali si nzuri, watu kama hivi tunawavukisha kwa kutumia maguta, pikipiki hazipiti, magari hayapiti.
Watu wanatumia bei gani kwa kuvusha?
Watu kwa kuwavusha hapa tunatumia shilingi 1000.
Kwa
Guta linabeba watu 6 mpaka 7.
Je, wanafunzi wanalipia katika kivuko?
Wanafunzi hawalipii, tunapitisha bure, na wazee watu wazima tunapitisha bure.
Kila mwaka tumeona mvua hizi zimekuwa zikiendelea kunyesha na njia hii kukwamisha watu kutokupita. Je, unazungumziaje?
Mvua hiyo sasa hivi imekuwa ni kubwa zaidi.
Je, una ushauri gani kwa serikali?
Na ushauri kwa serikali hapo wangeweka daraja kuanzia kule Salenda, kuanzia Faya mpaka Magomeni, leo daraja juu kwa juu. Hali hii sio hali nzuri sana. Nashukuru. Tumemwokoa mtu mmoja pale
Wa kike wa kiume?
wa kiume.
Ni wa umri gani?
Alitumbukia kwenye maji mkubwa kama mimi, alitumbukia kwenye maji ile tuliala kumtoa akaondoka.
Naitwa John Aliseni. Nasoma shule ya gerezani hapo. Sisi afya tunayopata ni kuhusu hii mvua, kama unavyoona maji yako mengi, alafu kwa sisi pia inatukosti sana, sababu sisi kama wanafunzi bila kusoma elimu mambo yanakuwa ni magumu, alafu kama hivi maisha pia ni magumu. Kwa hiyo afya yetu tulikuwa tunaomba serikali tusaidie, watatue hili tatizo, maana hili tatizo linatukosti sana kila mwaka, bado mambo ni haya haya.
Kwa jina naitwa Aika Stanley Mchili, naishi Tiptop. Kwa kweli ni matatizo makubwa sana, ni hatari kwanza kwa watoto wa kike, wakina mama pia na watoto. Hii yani tunaomba tu serikali itufikirie na itusaidie juu ya usafiri.
Unazungumzaje mvua hizi zinazoendelea kunyesha?
Ndo kama hivyo unaona maji yamekuwa yamezidi kuwa mengi, tope limekuwa jingi, watu wanashindwa kuvuka, maana maguta ndio wanasaidia watu kwa ajili ya kuvuka.
Je, mvua hizi zinapoendelea, kuna shughuli zako zote za kiuchumi zimeweza kukwamisha kwa njia hii?
Mimi kwa mimi hapana, kwa sababu sifanyi kazi huko mjini, lakini wanaofanya kazi mjini ndio mtu mwingine anafanya kazi posta, anafanya kazi Kariakoo, hapo kwenda kazini hapo inakuwa ni mtihani kidogo.
Kila mara mvua zikinyesha katika maeneo haya kumekuwa kutokuwa na hali ya kutokupitisha kupitika kwa watu. Je, unazungumziaje? Je, una ushauri gani kwa serikali?
Mimi naomba tu serikali isaidie hapa kuwepo na miundombinu ambayo inaweza ikasaidia watu mradi tu kama kukiwa na mvua watu wapite vizuri, kwa sababu bado barabara hazijaboreshwa vizuri.
Wawili wa mwisho hapo tuondoke. Wakuondoka ng'ambo hapo.